Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa ameconfirm na kusema kwamba jamani, mimi niliwaambia toka mwanzo kwamba Rayvanny pamoja na Paula sababu ya kuachana ni baada ya Rayvanny kugundua Diamond Platnumz amemzagamua yule Paula. Manake Paula katembea na Diamond, katembea na Harmonize, katembea na Rayvanny, asili yupo na Mario, lakini pia kipindi cha nyuma walisema kwamba yule mtoto katembea na Jux. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu anatafuta ile list ya wasanii wote wakubwa, wale wakubwa wakubwa, wakadai kwamba kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye ni silent killer, huenda pia ashatembea naye, lakini hataki kujiweka public, kuingia kwenye hizi mambo, kwa sababu Alikiba yeye mambo yake huwa ni kimya kimya, anakuzagamua alafu anakuacha unapita hivi. Kwa watu wanaamini King Kiba pia kwa mwanadada Paula tayari kashafanya mambo yake, kashazagamua, mambo ni hatari kweli kweli. Sasa wengine pia wanasema kwamba Diamond ni mtu pekee ambaye anaweza kutembea na kila mtu hapa Tanzania isipokuwa Wamasai tu. Sijui kwa nini. Kwa nini Wamasai jamani? Kwa hiyo wanasema kwamba Alikiba pia ni mtu ambaye huwa ni mtu ambaye ni silent killer kama alivyo Diamond Platnumz. Sasa baada ya Mange Kimambi kwa amesema ujumbe huyu, anasema kwamba Simba anahakikisha anaramba wanawake wote, ukimwona kwako mfukuze asije karamba na mkweo. Wasema hivi hawa watoto wa mwaka 2000 wana shida gani? Unajua sio Paula tu, hata huku mtaani kwetu wasichana wa mwaka 2000 yani wana mambo ya ajabu kweli kweli. Yani mimi nimesema hawa wanajiitia aibu wenyewe. Yani kawaida yao mama kutumika kuliwa na mtoto pamoja ni aibu kubwa sana. Yani kikweli Kajala Masanja anajaibisha mno pamoja na mtoto wake huyu, ni mambo ya ajabu mno kwa kutokea. Wasemela Paula hivi anatafunaga nini kisichoisha mdomoni, halafu anavyomjibu mamake jamani, kushare dudu na mamako, basi unamuona kama mkatoto kenzie kabisa. Tujifunze kuwa na mipaka kwa watoto wetu. Nasema Kimambi dada, kwani pale kwenye kaka yake ni nani? Hatujaelewa vizuri. Wasi kwamba dada kaamka sasa hivi, sijui huko kwao ni saa ngapi hii, maana anapopita mama ya mtoto lakini pia anapopita mama lakini pia mtoto anapita. Ni ajabu kweli kweli. Watoto wa mwaka 2000 wanazeeka kabla ya sisi wa miaka ya 90. Mbona wengi tu kushia mama na mtoto, tunajua wengi sana mpaka wanachukiana. Wasa kwamba nimekuamini dada Mange, stori zako ni za ukweli. Wasa kwamba hakuna kulala hata kama hujalala. Nyie Rayvanny 3, Paula mama na mtoto ni 0. Hivi dada kaingilia tujaze bando jamani. Wasema anachojuaga watu wakiachana wakaanza kujibishana, hao bado wanapendana. Yaani hisia zikishaisha kwa mtu hata kumjibu unaona ni uvivu, unanyamaza tu kimya. Paula na Rayvanny bado wanapendana. Rayvanny alimwacha kwa sababu alipogundua yule mwanamke ana cheat, anatembea na Diamond, ndio akaamua kumwacha, lakini alikuwa bado anampenda. Sasa mzee baba Rayvanny, watoto kama hawa siku nyingine unawatumia mpaka ule upande wa pili wa kuheshimu zaidi, wapuuzi hawa. Sasa hivi nani mwingine alikuwa anasubiri posti ya dada wa taifa? Sema app yako inasumbua sana sister. Sema Damange hujawahi Damange hujawahi kutuacha hivi hivi. Type hata ka ushahidi kidogo, sisi Wanyakyusa ni wafupi ndio, ila shobo zetu unaacha hadi shule. Wasema ujinga ni kudisi mtu kwa sababu ya physical features, ati ni mfupi mnene. All we know hajaanza kuwa mfupi mnene jana, she was okay. Lakini pia naomba mwache ujinga. Kwa sababu huku Konde mama na mtoto, huku D mama na mtoto, inaitwa both team to score, yani GG kwa sisi wataalamu wa kubet. Wasikombe noma sana mwanao akidhalilishwa hivi. Tujaribu kuvaa viatu vya Kajala jamani, pia kwa vile wao ni maarufu ndio tunayaona haya mambo mitaani. Yapo mengi sana, watu wanashare dada na mdogo wake, mama na mtoto wanashare sana huko mtaani, lakini kwa sababu sio mastaa hawajulikani. Mwanangu wa kike popote ulipo, hutakuja kuwa na Instagram hadi umalize kidato cha 4. Staki aibu ndogo ndogo kama hizi. Nikikumbuka photoshoot za kumatch outfit Kuitikisa TZ nzima. Sasa hivi wanatukanana, anagundua kuliko mapenzi bora niende kupiga vita Ukraine. Wanasema kwamba jamani, yani mtoto kakubuhu yule, kila dude linaingia, si atakuwa kama utumbo mpaka nyie kizazi kina baraa hiki. Yani dunia simama, mimi nishuke. Mange ijaze kidogo nitaugua mimi, maana umeandika kifupi kwelikweli. Unasema kutoka mji wa unasema kwamba ngoja waitumie cause ni ya bure. Hata mimi ningekuwa ni mwanaume ningeenda kuizagamua. Ishakuwa kama choo cha stand, kila mwenye shilingi 100 anakojoa tu. Kuja huku Insta drama ni nyingi kwelikweli. Wasa kwamba mimi kwa jinsi ninavyozingatia habari zako dada hapo na alivyoongea Rayvanny kuhusu brother, moja kwa moja nikakumbuka nikasema haya mambo sikaongea juzi tu, kaongea juzi kati Mange Kimambi, kumbe ni kweli Rayvanny alikuwa anachukuliwa na Diamond. Sema hamna, anaumwa tu, anaamua kutuharibia jina. Mtu akiwa anakutukana huwa akuchaguli tusi. Yote ni changamoto tu jamani. Lakini Paula, pole pia kwa yote ambayo unapitia, najua ni magumu sana, hayazoeleki. Wasema ila kitoto kitafutaji kile cha kinachezesha dudu za watu wazima, mastaa wote ni wa kwake. Shogangu wa mwaka 2000 anajieleza sana, kumbe si watoto wa 2000 empty. Wasema kwamba huyu Diamond hakuna demu alokuwa hajakutana naye, yani Diamond wote watoto wa kike ashatembea nao. Maskini Kajala naona aibu mimi. Da, kweli nimeamini ule usemi mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamae, ila mtoto mwerevu ni heshima kwa babae. Unasema ukute huyo Rayvanny taarifa kaipata kwako, ila kama kweli huyu Diamond kama kweli Diamond alitembea naye, basi huyu kijana ni moto akotea mbali. Yenda Mange usiingilie kati. Huu gomvi mimi nimeupenda kwelikweli. Naomba hili bifu liweze kuwa kubwa zaidi na zaidi, likuzwe mara 5 ya hapa. Naomba liwe kubwa, likuzwe mara 5 ya hapa. Mambo ni hatari. Sasa likuzwe mara 5 ya hapa ili liweje kwa mfano? Wanasema kwamba da, kweli nimeamini Mange Kimambi wewe haujawahi kufeli, haujawahi kushindwa kitu. Kuanzia leo nimekunyoshia mikono. Wewe ni hatari, wewe ni kiboko kwelikweli. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza, wewe comment yako hapo chini subscribe, lakini kama mara ya kwanza kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha.